Nabii Allahi Musa alayhi salamu alikuwa na wakati maalum wa kwenda miqat kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakallama Allahu Musa, hii ni masdari ya kuonyesha walizungumza. Ehe, leta habari vipi hivi, na Musa alikuwa akipata habari mitaani akienda kumuuliza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fulani anasema kadha kadha, unalionaje hili jambo? Mwenyezi Mungu anamwambia. Mpaka ikaja kile kisa adhim kabisa ambacho siku moja alipita Musa alayhi salam njiani akakutana na mmoja kati ya wakina mama wa kaumi zake, akamwambia Musa, najua wewe huwa unaenda huko kuongea na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nenda kamuulize leo mimi ni wa motoni au wa peponi? Mimi wa katika farikun fil janna wa farikun fi sa'ir, mimi niko katika kundi gani? Allahu Subhanahu wa Ta'ala akaniweka wapi? Nabii Allahi Musa alayhi salamu akaenda kwa Mwenyezi Mungu, miongoni mwa mazungumzo akazifikisha salamu na habari za yule mama. Mwenyezi Mungu akaambia nenda kamwambie yeye ni katika watu wa peponi, yeye ni katika watu wa. Alivyorudi akapita pale, bwana mamangu. Nabii Allahi Musa alayhi salamu anamwambia yule mama, Mwenyezi Mungu anasema wewe ni katika watu wa peponi. Akasema mimi? Ndio Mungu shasema. Ah, umemtajia jina langu. Hebu nenda bwana, mimi naitwa fulani binti fulani, nimezaliwa huko fulani. Kesho kama kesho, kesho kutwa ukienda tena, nenda kataji kaulize hizi habari. Balil insanu ala nafsihi walau alqa. Allah ya salam. Yule mama anajijua kwa hayo maisha aliyokuwa akiishi kama mimi wa peponi. Bwana, nenda kamuulize tena. Ulivyofika wakati Nabii Allah Musa kaenda kwa Mwenyezi Mungu akamwambia yule mama kadha wa kadha, mwambie asiwe na wasiwasi, ni mtu wa peponi. Limeongezeka neno asiwe na la taknatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Nenda akamwambia mtu wa peponi. Akarudi mama, yeah, mtu wa peponi. Akaambia kaa chini Musa, nikueleze. Mimi na wasiwasi wewe uende kuongea na Mungu, wewe unanitia shaka. Mimi naongea na Mwenyezi Mungu. Sasa ngoja nikupe historia yangu. Yule mama akampa Nabii Allah Musa alayhi salamu historia yake. Niwapeni kidogo. Akamwambia mimi bwana, nisikilize vizuri, alafu sasa ukamuulize Mwenyezi Mungu, huenda wewe unataja jina la mtu mwingine. Mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alinijalia nimepata mtoto wa kiume mmoja tu. Nimemlea mtoto yule peke yangu. Baba yake alifariki kabla, nikapambana mpaka akawa mtu mzima, lakini nikawa nashindana naye katika masala ya ibada. Lakini pamoja na hivyo, jambo kubwa la kuoa alikuwa hataki. Zaidi ya hapo, ikawa kila siku yeye ni mtu wa fujuru wal fawahish. Leo kaingiza mwanamke huyu, kesho yule, kesho kutwa huyu, yule, huyu. Kila nikimkanya haiwezekani. Na hakuwa akileta wanawake wabaya. Navyomjua mimi mvulana wangu, mwanangu hana lolote, lakini anawapata wapi hawa? Anasema siku moja, ana kawaida akija na mwanamke usiku, asubuhi akiondoka anaanza kutoka yeye mwanangu, mwanamke anakaa anabaki ndani. Siku alivyotoka nikaingia mimi, nikataka hasa kwenda kumuuliza huyo binti alioletwa siku ile nini anachokipata kwa huyu. Nikaingia nikamkuta binti kalala, nikamwamsha, wewe wanijua mimi? Sikujui, mimi ndo mamake huyu. Wewe unapata nini hapa? Mwanamke yule akaogopa, hakuna alichojibu, akatoka mbio akaondoka. Anasema Mwenyezi Mungu anataka kupitisha mambo yake. Akabaki yule mama ndani anakiswarifu kile chumba, ile nyumba yenyewe inaongeza wanawake, haina chochote, nyeupe katika kukaa huko, mtu mzima maskini. Kapitiwa na usingizi, kalala yeye kitandani. Hakuamka mpaka usiku, yule bwana anarudi.
Naye kaingia kalala, kamkuta mwanamke kalala kitandani, hakumayizi. Nyakati zile sio za sasa, hakuna kuwasha taa, hakuna nini. Akajua huyu ndio wazamu ya leo. Subhana. Akalala na kulala na mamake. Anaamka asubuhi, kashika njia, kaondoka kama kawaida yake, min ghairi ya kumayizi nani. Bi mkubwa asubuhi kuamka, la haula wala quwata, mambo yasharibika. Tumeelewana? Akatoka hajui cha kufanya. Kubwa sio hilo, kubwa hili linaokuja. Baada ya muda mchache akamayizi kwamba yeye ameconceive, ana ujauzito wa yule mwane. Akailea mpaka ikafika wakati akajifungua. Anamhadithia Nabii Allah Musa alayhi salam, akajifungua. Baada ya kujifungua, subhanallah, mtoto wa kike akamlea siku 2 3 4 5, kimama mama, wakati mrefu sio? Kisha akamuhamisha mji bila ya kumwambia mtoto wake kwamba huyu una nafasi zake hizi mbili kwake, ni mwanao na ni dadako. Mwanao nani? Hakumwambia, bali maisha yakaendelea. Yauman min al-ayyam, anakuja yule mwanamme, yule mtoto anamwambia mama yake, mimi sasa umefika wakati wa kuoa na ninayetaka kumuoa ni huyu huyu. Mama kutizama, wote ni wanawe, lakini mmoja ana nafasi mbili, ni baba wa mwanawe binti huyu. Kila akimkataza akisema hapana, ukitaka usitake, huyu ndo nishamchagua mama. Wewe si unataka mimi nioe? Ndoa ikapita, wakaoana. Kashindwa kulieleza. Hivi Musa, mimi wa peponi? Musa mwenyewe jasho likamtoka. Na kama ukisoma katika visa vya Nabii Allah Musa, alikuwa ni mtu wa jaziba kidogo. Akasema ngoja nirudi sasa hivi nikaulize vizuri. Anakwenda Mwenyezi Mungu anaambia, mwanzo lilikuwa jambo lile tofauti na lilivyokuja sasa, kamwambie ni wa motoni. Kwa vipi? Ambia ni kweli ulikuwa ukileta habari zake, lakini mwanzo ilikuwa ni siri yangu mimi na yeye. Sasa kushaingia mtu wa tatu, mambo yameharibika. Tumswalini Mtume Muhammad. Tunapata nini katika kisa hiki? Lia na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi ni visa tunavyopokea kutoka katika midomo ya mashaka zetu kutufundisha sisi, kama tulivyosema, qisasu as-salihin au awliya jundun min junudi rahmani yuqawi bihi ibada. Sasa hizi ni katika neema anazosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walaqad mananna ala Musa wa Harun,